إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Mzangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye anahitaji kupata mafanikio katika maisha haya ya duniani anatakiwa jipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye anahitaji pia kufanikiwa katika maisha yake ya akhera ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale unapofahamu jambo hili ni katika maamrisho, jambo hili limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia limeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa ni mwenye kulifanya, kwa hakika wewe ni taqi, hakika wewe ni mcha Mungu. Lakini pia unapofahamu ya kwamba jambo hili limekatazwa na limeharamishwa na khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema khataru shirki wa wujubu tahdhiru minhu, uhatari wa ushirikina, lakini vile vile na wajibu wa mtu kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari na nini? Kuchukua tahadhari na mambo ya kishirikina. Tuzame katika imani, leo watu wengi wamekuwa wanaishi maisha yao yanakwenda kishirikina shirikina. Ni wachache sana katika Waislamu utawakuta kwamba wako mbali na mambo hayo, lakini Waislamu wengi utawakuta wako na mambo haya ya kishirikina. Ndipo wengine utawakuta hawawezi kufanya biashara mpaka kwanza wamshirikishe Allah, hawawezi kufanya kazi mpaka wamshirikishe Allah. Mtu katika biashara yake utakuta kuna vitu vingi ametundika tundika vitu, au vitu vingine amechimbia vya kishirikina. Au wakati mwingine mtu anatembea na hirizi katika mfuko wake, anatembea na kihirizi chake, au ameweka hirizi katika duro yake, yani anaona ya kwamba hawezi kufanya kazi bila ya kuwa na hirizi. Haya mambo Waislamu wanayo, Waislamu wengi wana mambo haya, na mara nyingi watu wanaingia kwenye ushirikina kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo ni masala mazima ya riziki, masala mazima ya utafutaji. Mtu anapokuwa katika utafutaji Kisha Allah subhanahu wa ta'ala lazima aingie kwenye ushirikina, na hii kwa hakika ni hatari, kwamba mtu hawezi akawa na ngazi fulani, hawezi akawa na cheo fulani mpaka kwanza amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona unapokaribia uchaguzi, unaona matukio ya ajabu yanafanyika, matukio ya kusikitisha yanafanyika kwa baadhi ya wagombea, sio wote. Kuna ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi wao wanaona ya kwamba hawawezi wakapata nafasi mpaka kwanza wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka waende kwa mganga wa kienyeji wakafanya mambo. Lakini pia wengine wanaingia katika ushirikina kwa sababu ya maradhi. Mtu ameumwa muda mrefu, washauri wanaomshauri, watu waliomzunguka wanamshauri ya kwamba aende kwa mshirikina ndipo atapona, na hasa pale ambapo yawezekana amekwenda hospitalini anapimwa, maradhi hayaonekani, au maradhi yanaonekana lakini anatumia dawa hapati nafuu, ndipo watu wanaondoka na kwenda kwa washirikina. Watu wanashindwa kuwa na subira, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya maradhi. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo vinatusababisha watu wanaingia katika ushirikina ni maradhi. Ndugu zangu katika imani, ushirikina ni kitu kibaya sana. Ushirikina ni jambo ambalo limeharamishwa na Allah na limepigwa vita na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Waislamu wengi kuwa ni washirikina, na hata hao waganga wenyewe utawakuta wengi wana majina ya Kiislamu. Huyu ameamua yeye kuwa ni mshirikina, lakini sio dini inamuelekeza hivyo. Mtu asije akaona ya kwamba Uislamu ndio unaelekeza hivyo. Sisi tunasema kwa kinywa kipana, ushirikina unapigwa vita na dini ya Kiislamu. Hakuna dini ambayo inapiga vita kama dini ya Kiislamu. Hakuna dini inayopiga vita ushirikina kama vile Uislamu. Uislamu unapiga vita kweli ushirikina. Kwa ndugu zangu katika imani, na sisi vile vile tuwe tayari kupiga vita ushirikina katika familia zetu, katika jamii yetu. Kila mmoja ana jukumu la kuukataza ushirikina. Ndugu zangu katika imani, shirki maana yake, ashirku huwa an yu'bada ghairu Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki maana yake ni kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bi ayi naw'in min anwa'i al-ibada, kwa aina yoyote miongoni mwa aina za ibada. Biduai, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuomba, wanakwenda wanaomba vitu vingine ambavyo sivyo. Watu wengi wanakwenda kuomba makaburini, watu wengi wanakwenda kuomba katika mapango, watu wengi wanakwenda kuomba katika miti mikubwa mikubwa, watu wengi wanayaomba mashaitani wa kijini. Wabidhabhi, na vile vile kuna watu ambao wanamshirikisha Allah katika kuchinja. Wengi wanachinja kwa ajili ya mashaitani wa kijini, na wengi wanachinja makaburini kwa ajili ya watu waliokufa. Anapeleka mfugo, anapeleka mbuzi, anachinja ili tu mambo yake yaweze kukaa sawa. Huko kote ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, na hawatoamini wao wengi wao katika Waislamu, hawatoamini wengi wao kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa na wao ni washirikina. Watu wengi hawana imani, wengi wao ni washirikina, na huu ndio ukweli. Angalia katika jamii, mambo yanayofanyika ni mambo ya hatari. Angalia huko mtaani, mambo yanayofanyika ni mambo ya hatari. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatoamini wengi wao isipokuwa na wao ni washirikina wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni suratu Yusuf aya ya 106. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mtume anawatahadharisha umma wake wachukue tahadhari, wajitahadhari na mambo saba, mambo saba ambayo yanawaangamiza, wachukue tahadhari.
Aweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Jabir radhiyallahu anhu, Mtume anasema man laqiya Allah, yeyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'a, hamshirikishi Allah na jambo lolote, dakhala aljanna, muumini huyo muislamu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a, na yeyote atakayekutana na Allah na hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nara, muislamu huyo ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Wa fi alhadithi bayanu fadli al-iman billahi azza wa jalla wa tauhidihi. Katika hadithi hii kuna mafundisho mengi. Miongoni mwa mafundisho ambayo tunayapata katika hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia ubora wa imani, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile na ubora wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wafihi, na ndani ya hadithi hii kuna ndani yake atahadhiru min ashirki billah, kuna matahadharisho ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayanu adhim khatarihi, na vile vile kubainishwa ukubwa wa uhatari wake, kwamba ushirikina ni kitu kibaya, ushirikina ni kitu hatari. Muislamu anatakiwa kuwa mbali na mambo kama hayo. Katika hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala li Jibril, siku moja alinishukia mimi Jibril akanambia, man mata min ummatika, yeyote atakayekufa katika umati wako, la yushriku billahi shay'a, hamshirikishi Allah na jambo lolote, dakhala aljanna, ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au lam yadkhul nara, au hataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in zana wa in saraka, hata kama atakuwa na madhambi mengine, atakuwa na madhambi ya uzinifu, atakuwa na madhambi ya wizi, muda wa kuwa tauhidi yake iko sawa sawa, huyu yuko tahta mashiatillah, yuko katika matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa ghafara lahu, akitaka Allah atamsamehe, wa in shaa adhabahu, na akitaka atamwadhibu. Kwa hiyo hadithi hii inatufahamisha uhatari wa ushirikina, kwamba shirki ni kitu kibaya. Shirki ni kitu ambacho kitakusababisha wewe kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatari za ushirikina ni nyingi. Miongoni mwa hatari zake, min khuturati shirki al-akbari anna Allah la yaghfiru liman waqa'a fi shirki al-akbar. Miongoni mwa hatari zake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mtu ambaye ameingia katika ushirikina mkubwa, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ameingia katika shiriki kubwa, huyu hatapata msamaha wa Allah siku ya Kiyama, illa bi an yatuba minhu, isipokuwa kama atatubia kabla ya kufa, au isipokuwa kabla ya kutubia, isipokuwa kama atatubia kabla jua halijatoka upande wa magharibi na kuelekea mashariki. Kwa hiyo yeyote ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa atubie na arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye amekufa na hali ya kuwa ni mshirikina, hatopata msamaha wa Allah siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna watu ambao watapata msamaha wa Allah, watasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini yule ambaye alimshirikisha Allah na akafa hali ya kuwa ni mshirikina, yeye hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi yule ambaye anamshirikisha, hasamehi madhambi ya kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe madhambi ambayo sio ushirikina, liman yashau, kwa yule anayemtaka. Wa man yushrik billah, na yeyote anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, huyu atakuwa amefanya dhambi kubwa. Hiyo ni Sura An-Nisa aya ya 48. Ndugu zangu katika imani, tumeona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza ndani ya Qur'an, hayuko tayari kumsamehe Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hatari za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa min khuturati shirki al-akbari annahu yuhbitu al-amal as-salih, kwamba ushirikina, shirki kubwa, inapomosha na kuharibu matendo mazuri aliyoyafanya mtu kabla hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yake mema yote yanaharibiwa na ushirikina. Kama alihiji, hija yake inaharibika. Kama alijenga misikiti, thawabu zake zinaharibika kwa kule kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kweli hii ni hasara kubwa. Umetenda matendo mengi mema, unakuja kumshirikisha Allah mara moja, na hiyo shiriki yako inatengua na kuharibu matendo yako yote mema ambayo uliyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad uhiya ilaika, na hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammadi, wa ila alladhina min qablika, na umepelekwa wahi kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluka, matendo yako yataharibika, wala takunanna min alkhasirina, na wewe utakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Hiyo ni Suratu Zumari aya ya 65. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza uhatari wa ushirikina, kwamba unapomshirikisha Allah, ile shiriki inaharibu matendo yako mazuri yote ambayo uliyafanya, na hii ni hasara kubwa kwa hakika. Miongoni mwa hasara za mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, falladhi yamutu ala shirki al-akbar, yule ambaye atakufa na aliyekuwa hajatubia kutokana na madhambi ya shirki kubwa, yakhludu fi nari, huyu atakaa milele katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yahrumu alayhi dukhula aljanna, na itakuwa ni haramu kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mshirikina hataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye amekufa hajatubia kutokana na madhambi yake aliyoyafanya ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hataingia katika pepo ya Allah. Allah amemharamishia pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innahu man yushrik billah, hakika anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo, wa ma'awahu an-naru, na makazi yake ni motoni. Huko ndiko atakapokwenda kukaa, huko ndiko atakapokwenda kuishi, kwa sababu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ushirikina ni kitu kibaya. Ndugu zangu katika imani, kutokana na uhatari wa ushirikina, kila mmoja katika sisi anatakiwa kupiga vita ushirikina ili jamii iweze kukaa mbali na ushirikina na ili jamii iweze kuelewa kutokana na ubaya wa ushirikina. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo inaelezea uhatari wa ushirikina na uwajibu wa kuchukua tahadhari kubwa ya kuingia katika ushirikina. Na tukasema kuna sababu nyingi ambazo zinawaingiza watu katika ushirikina. Miongoni mwa sababu hizo ni masala mazima ya utafutaji, kwamba mtu anaona hawezi kupata chochote mpaka kwanza amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kufanya kazi mpaka amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukasema miongoni mwa sababu ambazo zinawaingiza watu kwenye ushirikina ni kutafuta nafasi ya uongozi, ima ni serikalini au katika dini vile vile. Watu wanafanya mambo haya. Mtu anagombea huko serikalini, anaona ya kwamba hawezi kuipata nafasi, hawezi kushinda mpaka mshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu anatafuta nafasi msikitini au katika taasisi ya kidini.
Miongoni mwa sababu zinazotuingiza katika ushirikina ni maradhi. Mtu anashindwa kuwa na subira, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba ya mwisho itatueleza kunako na subulul wiqayati min ashirki, njia za kukingwa na ushirikina. Mambo gani ambayo ukidumu nayo itakuwa ni sababu ya wewe kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ushirikina? Jambo la kwanza, al-ikhlasu wa qasdu al-husni. Al-ikhlasu wa husnu al-qasdi, mtu kufanya mambo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada zake kwa ajili ya Allah, ikhlas, na mtu kuwa na makusudio mazuri. Yajibu ala almuslimi an yukhlisa ibadatahu, ni wajibu kwa Muislamu kutakasa ibada zake, kwa maana kuzifanya ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye ibada ili watu wakuone, usifanye ibada kwa sababu ya kutafuta umaarufu, usifanye ibada kwa sababu ya kujionyesha. Fanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama umiru, na wanadamu hawakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa liyabudu Allah, isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini. Walmukhlisuna yusrifu Allahu anhum as-su'a wal fahsha, na watu wenye kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwaondoshea mambo mabaya, Allah huwakinga na mambo mabaya, na Allah huwakinga na mambo ya fahisha, na Allah huwakinga na mambo machafu. Fa idha akhlasa al-abdu lillah, mja anapofanya matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhahu Allahu min kaidi shaitani, Allah anamhifadhi kutokana na vitimbi vya kishaitani, wa min alwuqu'i fi shirki, na Allah anamhifadhi kutokana na kuingia na kudumbukia katika ushirikina. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akielezea maneno ambayo aliyaongea Ibilisi la'natullahi alayhi, baada ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alisema maneno haya. Qala rabbi, alisema Ibilisi, e Mola wangu, bima aghawaitani, kutokana na kunihukumu kupotea, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia wanadamu machafu na maovu katika ardhi na watayafanya, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako miongoni mwao wenye kufanya ibada kwa ajili yako, isipokuwa waja wako wenye ikhlasi, wenye kufanya mambo kwa ajili yako. Ibilisi anakiri ya kwamba atawapoteza watu wote isipokuwa wale ambao wanafanya mambo yao na ibada zao kwa ajili ya Allah, hao hatakuwa na uwezo wa kuwapoteza. Fanya matendo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ibada zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kheri yake ni kubwa kwa hakika. Usifanye matendo yako kwa ajili ya watu. Ndugu zangu katika imani, kwa jambo la kwanza ambalo litakukinga wewe na kuingia katika ushirikina, fanya matendo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ambalo litakukinga kutokana na ushirikina ni taallumu ilmi shar'i, ni kujifunza elimu ya kisheria, kujifunza elimu ya dini. Wakati mwingine watu wanaingia kwenye ushirikina kutokana na ujinga wa kutokufahamu kwamba ushirikina ni kitu kibaya. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yanatukinga na ushirikina, tuisomeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wamekuwa ni wavivu wa kuisoma dini. Wanaweza wakajifunza na wakasoma mambo mengi, lakini wanashindwa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutengeni muda kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na madarisi ya wazee, kuwa na madarisi ya vijana, kuwa na madarisi ya watoto, kuwa na madarisi ya kina mama. Yani misikiti iwe ni bize, misikiti iwe bize kwa ajili ya kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitoka watu hawa wanaingia hawa, wakitoka hawa wanaingia hawa. Lakini utakuta madarisi zetu nyingi ni za watoto na akina mama. Wazee bwana hawanaga muda wa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana hawanaga muda wa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni hasara. Tunatakiwa tutenge muda wetu kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kufahamu mambo ambayo Unaifanya ibada kibubusa, unaifanya ibada kwa kufuata watu, ibada hiyo haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anapokaa darasani kuna malipo mengi na thawabu nyingi. Kwa nini Muislamu usiache kazi zako kwa ajili ya kupata thawabu kama hizo na kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Salafi mmoja anasema, lau bada linnas thawaba majlis alilmi lataraka kullu dhi shughlin shughlahu, lau thawabu za kukaa darasani na kuisoma dini ya Allah thawabu zake zingeonekana kwa watu, angeacha kila mwenye kazi kazi yake, na watu wangejaa katika madarisi, watu wangejaa misikitini kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu jambo hili limefichwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawaoni umuhimu wake, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatatukinga sisi na kuingia katika ushirikina ni sisi kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.